Sababu lile kombe ni la dhuluma, tulipata Tanga. Mwisho wa siku bado tuna nafasi ya kutengeneza kikosi chetu. Haya makundi makundi yaliyokuwepo Simba yanasababishwa na uongozi. Mwisho wa siku tukubali makosa, binadamu kuteleza au kukosolewa ni jambo la kawaida.
Kombe gani la dhuluma kwani?
Kombe la Ngao ya Jamii lile ni la dhuluma kwa sababu Simba hajashinda hata goli, hajashinda ile mechi yoyote. Sijui unaelewa? Na tulishafungwa na Singida United kipindi kile, lakini mwisho wa siku mpira wetu unachezwa kwa maelekezo. Tukashinda, tukaingia fainali na Yanga, tukafungwa goli, refari akalikataa. Mwisho wa siku tukaingia matuta, tukamtoa Yanga, tukachukua ile kombe. Mimi sisemi kwamba kile ni kikombe cha kusema cha kujivunia. Kwa mimi, lakini shabiki ambaye huwa naipenda Simba, naipenda Simba kwa sababu ili klabu iwe bora ni lazima iwe na makombe. Kama klabu sio bora basi haitakuwa haina makombe. Kama hivi sasa hivi tumekosa FA, tumekosa NBC, sasa hivi tunataka kwenda kujifariji na kombe la Muungano ambalo limechezwa kuanzia nusu finali. Sijawahi kusikia mashindano. Lakini mwisho wa siku lile ni kombe letu la waasisi, lazima pia pilotoko izingatiwe. Mimi naamini uongozi wangu bado unao nafasi kwa kutengeneza timu. Hakuna option yoyote kuitengeneza Simba ni kusajili quality wazuri waje wapambanie Simba. Tena wachezaji wenye kiu na mafanikio ndani ya klabu yetu.
Sio kina Onana.
Hapana kabisa. Bisho yule. Bisho. Wewe angalia kitendo alichokifanya Benchika. Kakamata mpira kwenda kutaka kupiga penalti akakataa. Hivi ni kwa nini Benchika anamkatalia mchezaji kwenda kupiga penalti wakati unajua kabisa kwamba kunapotokea fouls, kunapotokea penalti, pigo kubwa, kuna mtu tayari kaandaliwa. Hebu angalia penalti inapotokea Yanga. Nani anapiga? Dabi umeona bila kuelekezwa, Dabi amekwenda kupiga Aziz Ki. Tayari yale mambo yanatoka kwenye kiwanja cha mazoezi. Sio masuala kwenda kukurupuka. Mpaka we kocha unakwenda kumstopisha mchezaji na maana huna imani naye. Mchezaji anakosa kuchezeshwa striker ndani ya dakika 90. Kocha mwenye CV zake na maana hana imani naye. Mwisho wa siku usajili uliofanyika, mimi sina imani nao. Ninaamini uongozi wangu watanisikia kwenda kutengeneza timu bora msimu unaokuja ili tuweze kurudisha imani na timu yetu.